Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya uongozi katika wakala wa mabasi yaendayo haraka DART na kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART kwa kuwateua viongozi wapya kushika nyadhifa hizo. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu iliyosainiwa na Mkurugenzi Sharifu B. Nyanga, uteuzi huo umetangazwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Aidha, katika uteuzi huo uliofanyika, Bwana Saidi Abibu Tunda ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa DART akichukua nafasi ya Dr. Athman Kiamia ambaye uteuzi wake umetenguliwa, sambamba na Bwana Andrea Ngingo ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa UDART na nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Bwana Waziri Kindamba ambaye naye uteuzi wake umetenguliwa rasmi. Taarifa hiyo imeeleza kuwa uteuzi huo unaanza mara moja, huku ikisisitiza kuwa hatua hii inalenga kuimarisha utendaji na ufanisi wa huduma za usafirishaji kwa jiji la Dar es Salaam. Na hii ni tmedia Two, tunaendelea kukuweka karibu na habari mbalimbali zinazoendelea kujili ndani na nje. Cha kufanya subscribe, like na kukomenti. Vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa anwani ya tmedia Two pale Instagram na kwa anwani ya tmedia Two pale Facebook. Na mimi ni Loisi Skila.